Pia tunashukuru kwa mradi huu ulioingia hapa kwetu kijijini, tumeupenda. Kama mimi mwanakijiji pia nimeupenda sana, kwa sababu tutajifunza mambo mengi sana kupitia kwenye mradi huu. Kwa hiyo tunashukuru, tulikuwa tunalima mihogo, tunalima mahindi, lakini kwa sasa hivi tunachoshukuru ni kwamba katika hii miradi inayozidi kuingia katika kijiji chetu, tunajua mambo mengi tutajifunza kupitia kwenye mradi wenu.
Sisi tunashukuru sana kuingiliwa na huu mradi wa JATU kwa sababu tutajifunza mambo ambao tulikuwa hatuyajui, kwa sababu sisi ni wakulima wadogo wadogo, ila sasa tunalima katika mazingira ambao bado hatujakuwa tupate hatua ya kuona kwamba tunafanya nini, kwa sababu tunalima lakini pia tunalima, lakini ukiangalia unaweza ukapata unaweza ukalima lakini umelima sehemu ambao ni kubwa, lakini mapato yanakuwa ni kiasi, na vile vile soko la kuuzia kile ambao umekilima ili kiweze kukusaidia, basi imekuwa ni shida. Tunauza kwa rejareja ambao huyo akipata debe mbili gunia.
Vyoona tuko katika hatua za awali kabisa za kuandaa mashamba ili tuweze kuanza utaratibu wa kupanda kwenye mwezi wa 10. Utaratibu huu tunategemea ndani ya miaka 3 kuanzia sasa tutakuwa tumefikia hatua ya kuvuna, kwa sababu tunapanda machungwa ya kisasa ambayo tukishapanda ni ndani ya miaka 3 tutakuwa tumeanza zoezi la kuvuna. Lakini vile vile tutafanya mchakato ndani ya hicho kipindi tunachohangaika na kutunza mashamba katika miaka 3, tuweze kuwa tumeanzisha kiwanda kwa ajili ya kuchakata mazao yatakayopatikana kutokana na mazao tutakayokuwa tunavuna hapa. Changamoto kubwa wakati tunafanya utafiti tulichogundua kuhusu wakulima wa machungwa Tanzania ni kwamba shida ni soko. Watu wengi sana wanapata shida kwa sababu mazao yao yanaishia kwa malanguzi, ambapo mkulima si rahisi kuiona ile faida ambayo aliitegemea wakati analima. Kwa sasa JATU inapokuja katika mradi huu, tunawahakikishia wakulima kwamba tatizo la soko linaenda kutatuliwa, na tutahakikisha kwamba wakulima wanapata elimu sahihi ya kuweza kujua namna gani wanaweza wakalima zao hili na wakapata faida kubwa zaidi, kwa sababu ni zao ambalo gharama kubwa ziko katika kuanza kujenga mradi huu, kwa maana ya kwamba kuanza kuandaa mwanzoni. Lakini unapoanza kuvuna, gharama za utunzaji wa zao la machungwa ni nyepesi sana ukilinganisha na mazao mengine na ukilinganisha na faida inayoenda kupatikana, kwa sababu katika eneo hili tuna uhakika wa kuvuna machungwa mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho una uhakika kwamba kila siku unaweza ukatengeneza faida, lakini ni kama endapo utatumia wataalamu. Sasa JATU kama mkakati wetu ulivyo wa kuunganisha wakulima wadogo wadogo na kuwafanya kumiliki shamba kubwa, sasa hivi hapa tunaweza kutumia wataalamu wachache ambao wana weledi na tukahakikisha kwamba tunatengeneza kilimo ambacho ni chenye uhakika. Lakini vile vile eneo hili tayari tumeshafanya upimaji wa maji. Kama mnakumbuka, kama miezi miwili imepita tuliwatolea hizo taarifa kwamba tumeshapima maji hapa na tumejiridhisha maji yanapatikana ya kutosha. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshaanza, pia tuna mkakati wa kutengeneza miundombinu mizuri ya umwagiliaji ili kuhakikisha kwamba zao hili linakuwa la uhakika zaidi.
Nilikuwa sijapata fursa sana ya kutembelea mashamba kama nilivyofanya ziara hii. Kwa kweli nimeridhishwa sana na uwekezaji wanaofanya JATU. Nimewasikiliza sana, nimewahoji sana na nimeshangazwa kwa sababu hata makampuni ya ndani makubwa ambao ni wawekezaji wakubwa wameshindwa kufanya ambayo JATU sasa ameshafanya kwa muda mfupi sana. Tunaenda mwaka wa 5 JATU imeanza kazi. Lakini ukiangalia uwekezaji waliofanya kwenye kilimo, kwenye viwanda, na hapa nimesikia kwamba wapewe eneo na serikali ya kijiji, watajenga kiwanda cha kuchakata matunda, na kwamba ni fursa pia kwa wananchi wanaozunguka eneo hili, na maana kiwanda hicho kitakuwa kinatengeneza juisi. Kwa hiyo tukiwashika mkono JATU tukawabeba kama serikali, maanake watafanya vitu vikubwa sana, na malengo yao hayaishi Tanzania na wala hayaishi Afrika, duniani.